Na mtazamaji, na kwa taarifa hii ya kutamausha ni kwamba wakazi na viongozi wa mji wa Kapkwen, kaunti ya Bomet, wanatoa wito kwa polisi kuchukua hatua baada ya video ya kustajabisha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mwanamke akichomwa moto akiwa hai kama njia ya kutoa mapepo. Kitendo hicho kinadaiwa kufanywa na wachungaji wa dhehebu moja eneo hilo. Waumini pia wameripoti kupigwa viboko. Mwanahabari wetu Victor Ngaroi anatueleza zaidi.
Hatua kwa hatua anajaribu kurejesha uwezo wake wa kutembea kama kawaida. Huyu ni Mercy Cherotich anayedai kuwa hawezi kutembea kutokana na kichapo alichopokea kutoka kwa wachungaji wa kanisa analohudhuria. Inasemekana kuwa kichapo hicho kilikusudiwa kwa njia mojawapo ya kutoa mapepo. Sasa Mercy ameachwa na majeraha na maumivu na hawezi kutembea kawaida bila msaada.
Anza kunislap, nikanyamaza tu, akanislap tena, nikanyamaza tu. Huyu Asha akakuja sasa na vijiti akaniwekelea.
Hili si tukio la kipekee, bali katika video iliyosambaa mtandaoni, kanisa lilo hilo linadaiwa kuonekana likiwachoma moto waumini wake wakidai kuwa ni njia ya kutoa mapepo. Wakazi wa eneo hilo wamekemea vikali matukio hayo wakitaka polisi kuchukua hatua.
Kuumiza mtoto kama huyu, mtoto mdogo kama huyu, kwa kweli hatuwezi kukubali. Sisi wote tumekasirika.
Anaanza kutupiga ati wanatuombea. Tunaomba tu ukweli, haki itendeke kwetu.
Viongozi wa eneo hilo pia wametoa wito kuwa hatua za kisheria zichukuliwe.
Kuanzia jana, I think watu wameona through social media, kuna watu walikuwa wanapigwa kanisani ambao ni members, na pia kuna mama alikuwa anachomwa kanisani. So tunasema tunakemea hiyo mambo na tunaomba polisi wachukue hatua ya haraka, kama ni hiyo pasta na wenye walihusika wote washikwe na wachukuliwe hatua.
Hata baada ya matukio haya ya kutisha na vitendo vya kushtua, hakuna ripoti zozote za polisi kuwatia mbaroni wahusika wa kanisa hilo.
Habari na mimi.
Victor Ngaruiya, NTV.